Wanaharakati TV.
Hapa ni makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA yaliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam. Hapo leo Katibu Mkuu wa chama hiki John Mnyika alikuwa anatoa uchambuzi wa awali kuhusiana na ripoti ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan juu ya kikosi kazi cha demokrasia ya vyama vingi nchini, ambapo mwenyekiti wake alikuwa Rwekaza Mukandala. Jina langu ni Emi Mwaipopo wa Wanaharakati TV.
Jana kuliwasilishwa vitu vitatu vilivyotoka mbele ya umma. Mosi, mwenyekiti wa kikosi kazi alitoa hotuba mbele ya rais. Pili, rais alitoa hotuba ya kujibu hotuba ya mwenyekiti wa kikosi kazi. Lakini tatu, lilisambazwa kwenye mitandao na vyombo mbalimbali vya habari andiko lililoitwa mapendekezo 18 ya ripoti yaliyosomwa na Profesa Rwekaza Mukandala. Lakini ukifanya uchambuzi utaona kwamba hii nyaraka iliyosambazwa baadaye ya mapendekezo 18 ina sura ambayo nyinyi wanahabari mna neno mnapenda kuitumia la spinning. Ina viashiria vya spinning ukilinganisha nyaraka hii iliyosambazwa na hotuba ambayo ilizungumzwa na mwenyekiti wa kikosi kazi katika maeneo ambayo nitayagusia baadaye wakati tunaendelea kuzungumza kuhusiana na ripoti hii ya kikosi kazi. Ndugu wanahabari, hatutakuwa leo na taarifa iliyoandikwa au hotuba iliyoandikwa, sababu kama unavyojua uchambuzi, ripoti ya kikosi kazi imesomwa jana na leo tumekuja kufanya uchambuzi wa awali. Tutakapopokea ripoti kamili kabisa ya kikosi kazi, ukiondoa haya mapendekezo 18 na hotuba ya mwenyekiti na hotuba ya rais, na tutakapochakata katika vikao vyetu vya kikatiba, tutakuja kufanya uchambuzi kwa mara nyingine tena wa kina zaidi, lakini huu ni uchambuzi wa awali. Nianze na hii nyaraka iliyoandikwa mapendekezo 18 ya kikosi kazi kama yalivyosomwa na mwenyekiti wa kikosi kazi hicho Profesa Mukandala. Katika mapendekezo yaliyosomwa, pendekezo la kwanza la kikosi kazi linahusiana na mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, ambalo kikosi kazi kwa mujibu wa nyaraka hii iliyosambazwa ni kama vile kilijinasibu kidogo kusema kama vile kinapendekeza kuwa mikutano ya hadhara iendelee kufanyika kama ilivyo sasa bila vikwazo vyovyote, lakini kikaenda sambamba na kutamka kwamba yafanyike marekebisho ya kisheria. Nasema kipengele hiki kina mwelekeo wa spinning kwa sababu ukisikiliza hotuba ya rais ya kujibu hoja hii ya kikosi kazi na hotuba ya Profesa Mukandala wakati wa kuwasilisha ripoti, inaonekana bayana kwamba kikosi kazi kilijenga msingi wa rais kupandia kutoa kauli ambayo imekwenda kinyume cha sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 11 na sheria ya jeshi la polisi kifungu cha 43 na vifungu vya 46, ya kwamba mikutano ya hadhara iendelee kusubiri mpaka kufanyike marekebisho ya kilichoitwa kanuni za mwaka 2019 na kilichoitwa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa. Kauli hizi zote, iwe ni za mwenyekiti wa kikosi kazi, iwe ni za rais, kauli hizi zinakinzana na katiba ya nchi, kauli hizi zinakinzana na sheria ya vyama vya siasa, kauli hizi zinakinzana na sheria ya jeshi la polisi, na kauli hizi zinaendeleza zuio haramu la mikutano ya hadhara ambalo lilifanywa na aliyekuwa rais hayati Magufuli mwaka 2016 kinyume cha katiba, kinyume cha sheria, na rais hata baada ya kupokea ripoti ya kikosi kazi ameendeleza zuio hizi haramu. Sisi CHADEMA tulikuwa na matumaini kiasi baada ya andiko aliloandika rais tarehe 15 mwezi Septemba, siku ya demokrasia duniani, aliposema jambo hili angelitolea mwelekeo baada ya kupokea ripoti ya kikosi kazi. Tulivuta subira pamoja na kukumbusha mara kwa mara, lakini kwa bahati mbaya kauli ya rais imekwenda kuendeleza uvunjifu wa katiba, uvunjifu wa sheria. Katika jambo hili tunatoa mwito kwa rais, tunatoa mwito kwa serikali kujitokeza bila kusubiri marekebisho ya kinachoitwa kanuni za vyama vya siasa za mwaka 2019 bila kusubiri kinachoitwa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa, serikali iondoe zuio haramu la mikutano ya hadhara. Na katika jambo hili tunarudia kusisitiza azimio lililotolewa na kamati kuu ya chama cha CHADEMA ya tarehe 17 na 18 Septemba mwaka huu, ambapo kamati kuu pamoja na kutoa mwito kwa rais kuondoa hili zuio haramu, kamati kuu ilitoa maelekezo kwa ngazi zote za chama kuendelea na maandalizi ya mikutano ya hadhara katika tarehe ambayo itatangazwa. Chama kitaendelea kutimiza haki ya kikatiba na kisheria ya kufanya mikutano ya hadhara kwa mujibu wa kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa na vifungu vya 43 mpaka 46 vya sheria ya jeshi la polisi. Kwa hili ni jambo ambalo ni la kwanza ningependa kuanza nalo katika uchambuzi wa ripoti ya kikosi kazi. Na hili ndio lilikuwa jambo jepesi kuliko yote. Kwa lugha ya rais alisema kuna mambo ambayo yangekuwa quick wins. Kama ingekuwa ni quick wins, basi ingekuwa ni jana rais kutoa kauli ya kuondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara ili vyama viendelee kutumia haki ya kidemokrasia kwa mujibu wa katiba kama ilivyo sasa bila hata marekebisho, kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 11 kama kilivyo sasa, na kwa mujibu wa vifungu vya 43 mpaka 46 vya sheria ya jeshi la polisi kama vilivyo sasa. Katika andiko hili la taarifa ya mapendekezo ya kikosi kazi, pendekezo la mwisho la kikosi kazi ambalo ni pendekezo la 18 nimelifanya kuwa la pili kwenye mazungumzo kutokana na ukubwa na umuhimu wake. Kikosi kazi kinapendekeza kwamba mchakato wa katiba mpya uendelee, lakini wanaendelea kusema hata hivyo, mjadala wa kitaifa kuhusu katiba mpya uanze kabla ya kuanza kwa mchakato wa kuandika katiba mpya ili kujadili ajenda muhimu ambazo wamezitaja katika taarifa hiyo. Ndugu wanahabari, ukilinganisha andiko hili ambalo nilisema lina sura ya spinning na hotuba ya mwenyekiti wa kikosi kazi wakati wa kuwasilisha ripoti, mtaona kwamba kuna mambo ambayo kwa makusudi andiko hili liliamua kutoyaweka bayana kwa wananchi kimaandishi kupata urahisi wa rejea. Nimesikiliza hotuba kamili ya mwenyekiti wa kikosi kazi. Katika hili eneo la mchakato wa katiba, mwenyekiti wa kikosi kazi alisema kwamba walipokea maoni ya aina mbili. Mosi, walipokea maoni ya kundi ambalo lilisema hakuna sababu ya kuandikwa kwa katiba mpya ya nchi isipokuwa kama kuna marekebisho yafanyike. Lakini pili, walipokea maoni ambayo mwenyekiti wa kikosi kazi alieleza kuwa yaligawanyika katika makundi matano kuhusiana na masuala yanayohusiana na mchakato wa katiba. Sitatumia muda mrefu kurudia yale ambayo mwenyekiti wa kikosi kazi aliyaeleza katika hayo makundi matano, lakini nataka niende moja kwa moja kwenye uchambuzi wa hii ripoti ya kikosi kazi kutokana na hotuba ya mwenyekiti pamoja na nyaraka hii ambayo imesambazwa kuhusiana na eneo hili linahusiana na mchakato wa katiba mpya. Niliweke pembeni kabisa kundi ambalo limetoa maoni kwamba eti Tanzania haihitaji katiba mpya, kwa sababu kundi hili halihusiani, halilingani kabisa na matakwa ya Watanzania, halilingani kabisa na uhalisia wa maoni ya wananchi, halilingani kabisa na historia ya miaka 30 toka kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi ya harakati za madai ya katiba mpya katika nchi yetu, halilingani kabisa na kilichofanyika katika taifa letu kati ya mwaka 2011 mpaka 2024 juu ya kuanza kwa mchakato wa katiba mpaka ukakwama katika bunge maalumu la katiba. Kwa nitajielekeza kwenye haya makundi mengine.